Mungu. Haleluya! Huyu alikuwa ni mtu wa maana sana, alifanya mambo mengi kwa ajili ya kuisaidia jamii, lakini sisi tuna nafasi ya kumpumzisha kwa kumkabidhi mikononi mwa Mungu. Mwenye hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio sisi wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Oh, matajiri sijui na nini, na wewe tafuta pesa. Mungu yupo, ukimuomba, ukimtumia atakusaidia. Haleluya! Lazima tumuombee, huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya! Na sisi tunaodharaulika ndio tutaiona mbingu, na wao wanaojikuta watakatifu ndio watakimbilia motoni. Haleluya! Kwa hiyo amini kwamba uliopo hapa wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anakupenda. Kwa nafasi yake unapopata neema ni rahisi sana kuweza kumrudia Mungu na kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, sasa naomba tuweze kupata utulivu. Familia, naomba tupate utulivu. Najua mmeguswa kwa kiwango kikubwa, lakini wanachunya serikali pamoja na chama, huyu ni mdau ambaye anastahili aheshimiwe mbele za binadamu na mbele za Mungu. Haleluya! Sasa naomba tupate utulivu tuweze kumwombea kwa ufupi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu, asante kwa uweza wako. Wewe ni Mungu unayeweza. Tazama Bwana, umetukutanisha mahali hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu huyu. Alipendwa na familia yake, alipendwa na wanajamii pindi alipokuwa anatoa huduma zake. Mungu, ninakusihi kwa neema yako, msamehe dhambi zake pale alipokosea. Tunaomba Bwana mpokee mikononi mwake, licha ya yale mabaya, lakini yakumbuke na mazuri yake katika jamii na katika kazi yako Mungu. Si kwamba kuwasaidia watu waliokuwa wenye uhitaji, bali aliwasaidia. Hatuwezi tukafanya kwa upana, bali tunafanya kwa nafasi yetu. Tunaomba Bwana mpokee na uweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Wote tuseme amen. Asanteni sana jamani, mbarikiwe watu wa Mungu, tuko pamoja. Asante. Asante.